والصلاة والسلام على أفضل رسله وخاتم أنبيائه محمد الصادق الأمين المبعوث إلى الأحمر والأسود أجمعين، وعلى آله وصحبه حملة لواء الدين، وعلى من تبعهم بإحسان من الأئمة والهداة والدعاة والأتقياء والصالحين، وعلى كل من سلك سبيلهم إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma huu, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya yote, napenda kuwahusieni bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu azza wa Jalla, kwani hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndio wenye kupata mafanikio ya hapa duniani na maisha ya milele kesho akhera. Allahumma ij'alna minal muttaqina imama. Ahbabi ya sada, wapenzi watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo ni muendelezo wa hutuba ambayo tulizoanza kumzungumzia Anas ibn Malik al-Ansari radhiyallahu anhu. Tulimzungumza Anas ili tuweze kupata mafunzo kutokana na maisha yake huyu sahaba, sahabiyun jalilun. Na tulipoishia tulijaribu kueleza baadhi ya vitu alivyokunywa na kujifunza Anas kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na tabia zake tukufu, miamala yake iliyokuwa bora. Tukasema tutampa fursa Anas mwenyewe aweze kueleza japo kwa uchache katika yale ambayo aliyojifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo tunamwacha Anas ibn Malik azungumze nasi an ba'dhi suwari alwadaati min hadhihi almuamalati alkarima, azungumzie kuhusu uhalisia wa maisha ambao wenye kung'aa, wenye nuru, unaotokana na muamala wake huu mtukufu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, allati, muamala ambao laqiyaha fi rihabi an-nabii sab'i al-karim, aliyoupata kutoka katika malezi ya mtume mtukufu, mtume mkarimu, Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahuwa biha atra, yeye Anas kuhusiana na maisha yake yote, miamala yote aliyoyapata kwa mtume, yeye ndo anayejua vizuri zaidi kuliko mimi na wewe. Wa ala wasfiha aqwa, na juu ya kuelezea kwake yeye ndio mwenye nguvu. Wanasema laisa alkhabaru kalmuayyan, la kuambiwa haliwezi kuwa sawasawa na la kuona. Yeye kaishi mwenyewe na mtume na kaona miamala aliyofanyiwa na mtume, maelekezo aliyoelekezwa na mtume, tofauti mimi na wewe. Sasa Anas anaanza kusimulia kwa kusema, kana Rasulullahi salawatullahi wasalamuhu alayhi min ahsani nnasi khuluqa, alikuwa mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi ni miongoni mwa wazuri wa watu kitabia. Yani mtume alikuwa na tabia nzuri mno, kwa maelezo ya Anas aliyemuona na akaishi naye. Wa arhabihim sadra, na mkunjufu wao wa kifua, bimaana hana chuki. Kwa lugha fupi hana chuki, yani hana majungu majungu na watu. Wa awfarihim hanana, na mwingi.
Wao wa huruma, yani alikuwa na huruma nyingi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kipengele hiki tu, sisi tunaojiita ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumesimamaje katika haya aliyoyasema Anasi kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia yake, yani kuwa hana chuki, hana majungu, mwenye huruma na watu. Vipi tunaishi na tabia hizi? Kila mmoja anajijua ndani ya nafsi yake, ajitathmini kama tabia zake ni za hovyo hovyo, abadilike, amuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu mwenye majungu na chuki na wenzake, aondoshe hizo chuki, awe na huruma. Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe anajijua vizuri zaidi. Mimi na wewe, kila mmoja anajijua. Kwa hivyo tubadilike, tukopi tabia na mwenendo huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas akiendelea kumweleza Mtume, faqad arsalani yawman lihajatin fakharajtu, siku moja Mtume alinituma mimi kwa ajili ya mahitaji fulani, nikatoka. Wakasadtu subyanan yalabuna fi suqi al'aba ma'ahum, badala ya kwenda kule nilipoagizwa, Anas anasema nikawakusudia watoto ambao walikuwa wanacheza sokoni ili nikacheze pamoja nao. Walam adhhab ila ma amarani, sikuenda kule aliponituma na kuniamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma sirtu ilaihim shahartu bi insanin yaqifu khalfi wa ya'khudhu bi thawbi, nilipofika kwa wale watoto, Anas anasema nilipofika kwa wale watoto wenzangu, nimesimama na watazama, ghafla nikahisi mtu kasimama nyuma yangu, alafu ananishika nguo yangu, akahisi kitu kama hicho. Faltafattu, nikageuka. Fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabtasimu wa yaqul, tahamaki, yani ghafla, kumbe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anatabasamu, anafurahi na anasema nini? Ya Unais, adhhabta haithu amartuka, ewe Unais, kwa tasghir, ewe Anas, ewe kiji Anas changu kipenzi, hivi umekwenda kule nilipokutuma? Nimekuamuru uende mahala fulani na kuona umesimama hapa, umekwenda? Anas anasema fartakabtu wa qultu na'am, nikadanganya nikasema ndiyo. Inni dhahibun alana ya Rasulullah, sasa ndo naenda. Lakini kwanza nikasema ndiyo, sasa ndo naenda sasa ya Rasulullah, hivi sasa ndo naenda. Anas huyo. Sasa hebu kidogo tufunge break hapa. Sikiliza maneno ya Anas, anakwambia nilitumwa, lakini sikuenda moja kwa moja, nikapitia kwanza katika michezo na vijana wenzangu, watoto wenzangu. Mtume kumbe akaniona, akaja akanishtua pale, vipi umekwenda nilipokutuma? Kababaika kidogo, afu akadanganya, nimekwenda. Lakini ngoja niende hivi sasa. Mimi na wewe je, umemwagiza mtoto alafu unamkuta anacheza, nini kitatokea? Hakuenda kule ulipomwagiza, nyawe pumbavu, mikwaju, si ndio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tena anamuuliza huku anatabasamu, adhahabta haithu amartuka ya Unais, umekwenda nilipokutuma ya Unais? Tena huku ana furaha. Hebu angalia akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio pumbavu we, nyokwe, mbwa we. Kwa tabasamu anamuuliza. Kwa hiyo hapo unajifunza kumbe maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ya kimaelekezo mno, sio lawama. Hayakuwa yamejaa lawama, yalikuwa yana maulizo, yana maelekezo na mafundisho. Kwa hiyo tujifunze wazazi wenzangu. Manake ukiwa ni mtu wa jazba jazba tu na kutandika, ipo siku nawe unaweza ukapigwa ngumi. Maanake vijana wenyewe siku hizi nao wamechanganyikiwa. Huyu hivi vipi anakupa na wewe. Yaani anafikiri kwa sababu wamekosa yale malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mzazi wake anafikiri kama kijana mwenzake tu. Hamjasikia watu wanapigia wazazi wao mikwaju kabisa, ni matatizo. Sasa tukope akhlaki na malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mtoto mwenyewe akaona kweli, pamoja na kuwa sikuenda haraka kule, lakini Mtume hakunifanya chochote, kaniuliza huku anafurahi. Akaamua kukimbia kule alipotumwa. Mwenyezi Mungu Atupe msimamo wa malezi mazuri sisi wazazi na watoto pia waleleke vyema. Anas anasema wallahi laqad khadamtu 20 sinina li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi nimemtumikia mtume miaka 20, miaka 10, afwan, 10 sinina, miaka 10. Anas anasema nimemtumikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fama qala li shay'in sana'tuhu lima sana'ta wala li shay'in taraktuhu lima taraktahu, hajapata kusema mtume kwa kitu ambacho nimekifanya kwa nini umefanya, au kwa kile nilichokiacha kwa nini umeacha. Hajapata kusema kitu kama hicho. Yaani zile lawama kwa kifupi kwa mtume zilikuwa hakuna, ni maelekezo tu na mafundisho. Je, sisi tunaishi hivyo na vijana wetu au ni lawama tu nyingi? Kwa hivyo tujifunze hapa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huyo Anas ibn Malik al-Ansari, tuwaelekeze mno sana watoto wetu kuliko kuwashushia gunia la lawama. Na kwa hakika katika haya maisha hakuna mtu anayependa lawama. Hiyo utake usitake, wewe kila siku tunalaumiwa tu, wewe utachukia tu. Lakini ukimpa maelekezo, hata kama kweli una haki ya kulaumiwa, lakini utaona kero. Lakini ukipewa maelekezo, basi mwenyewe unakuwa mnyonge. Kwa hivyo tujifunze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana rasulu salawatullahi wasalamuhu. Kipengele hichi kimekusanya maneno mengi sana. Kitendo cha kusema Anas, fama qala li shay'in sana'tuhu lima sana'ta wala li shay'in taraktuhu lima tarakta, yani kimekusanya vipengele vingi sana ambacho Anas ameeleza kwa muktasari, hakutaka kujaza maneno. Na shekhe angeeleza kila neno moja, ni kitabu lote lingeeleza maisha ya Mtume na Anas. Katika Suwaru min Hayati Sahaba alichokieleza Ad-Doktor Abdurrahmani Basha, yangejaa tu maelezo ya Anas na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe ule ufahamu wa kuelewa maneno machache kwa mafahumu makubwa. Anasema wakana rasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi, na alikuwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, idha nada Anasan, atakapomuita Anas, akimuita Anas, sagharahu tahabbuban wa tadlilan lahu, humuita kwa tasghiri, kwa ajili ya kumkaribisha na kumfanya kuwa ni kipenzi kweli kweli, kwa ajili ya mapenzi na kumsogeza karibu. Unais, kitu kama hicho. Baada ya kumuita Anas, ya Unais, ewe kiji Anas changu kipenzi. Si hata wewe unasema kamwanangu kazuri zuri kapenzi. Yaani hii inaonyesha tasghiri na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa mwanao huyo. Sasa ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuita Anas hivyo. Fataratan yunadi bihi Unais, wakati mwingine anamuita Unais, wakati mwingine anamuita ya bunayya, hivyo. Ukisikia Unais, Umais, yani ni tasghiri ya yule kijana au mtu unayemuita, kuonesha ishara ya mapenzi. Au ya bunayya, ewe kitoto changu kipenzi, ni ishara ya mapenzi na kumsogeza karibu kwako. Shekhe anasimulia Dr. Abdurrahmani Basha, wa kana yughdiku alayhi min nasaihihi wa mawaidhihi ma malaa qalbahu wa malaka lubahu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anammiminia huyu Anas kutokana na nasaha zake, mauidha yake, kitu ambacho malaa qalbahu, kiliujaza moyo wake, wa malaka lubahu, na kikaumiliki akili yake, kikamiliki akili ya Anas. Yani katika nasaha za Mtume Muhammad na mauidha yake kwa huyu Anas, kilifanya moyo wa Anas ujae umadhubuti, umakini, uhodari wa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akili yake ilikuwa ameimiliki kutokana, imemilikiwa na yale mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamjaona watu wanamilikiwa akili zao na matamanio yao? Watu wamemilikiwa akili zao na mtu fulani kwa sababu wanampenda. Hamjawaona watu akili zao wamemilikiwa na kina Bob Marley wakitembea wanadunda dunda kama hivyo, eh?
Sasa Anas akili yake na moyo wake ulikuwa umemilikiwa na nasaha za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilifikia hatua Anas anamkoti Mtume vile vile hata kutembea. Anas huyo, nasaha za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeukamata moyo wake. Nasaha za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake yamemiliki akili ya Anas ibn Malik. Haikuwa ya kushikiwa. Akiona makosa hawezi kufuata katika makosa, na lazima asemee kwamba hili sio sawa, sio katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wangapi leo tunamilikiwa akili zetu na matashi ya nafsi zetu, tunaacha mafunzo ya Mtume Muhammad, tunaacha maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mwenyezi Mungu atuongoze katika hilo. Min dhalika qawluhu, miongoni mwa nasaha zake Mtume kwa Anas ni maneno yake haya. Aliwahi kumwambia, ya bunayya in qadarta an tusbiha wa tumsiya wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al. Ewe kitoto changu kipenzi Anas, kama utaweza kupambazukiwa na asubuhi au kuchwewa na jua na hali ya kuwa katika moyo wako hakuna janja janja kwa mtu yoyote. Na nielewa nikisema hivyo, yani hakuna ujanja ujanja, ile ghushi, udanganyifu na nini, humwadai mtu, basi fanya hivyo. Kwa maana usiwe mdanganyifu, usiwe mtu wa janja janja katika mambo. Wewe kuwa mtu wa kunyoosha, mtu wa kweli kweli. Miongoni mwa nasaha za Mtume hizo kwa Anas. Akaendelea kusema, ya bunayya inna dhalika min sunnati, hakika hilo ni katika sunna langu. Mtu kuwa umenyooka na tabia za ukweli, ukaacha mambo ya ujanja ujanja, ni katika sunna yangu mimi. Waman ahya sunnati faqad ahabbani, na yeyote atakayehuisha sunna zangu basi huyo amenipenda. Waman ahabbani kana ma'i fil janna, Allahumma ij'alna minhum. Na yule atakayenipenda mimi kwa kuhuisha sunna zangu nitakuwa naye pamoja peponi. Allahumma ij'alna minhum. Hizo nasaha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Anas. Mtume akaendelea kummiminia nasaha Anas, ya bunayya, ewe kitoto changu kipenzi, idha dakhalta ala ahlika fasallim, ukiingia kwa familia yako, yani umerudi nyumbani ndio unaingia, unatoka kazini unaingia nyumbani, toa salamu, toa salamu. Yakun barakatan alaika wa ala ahli baitika, utapata baraka wewe na kwa familia yako. Umeelewa vizuri? Usio unaingia kama vile unaenda kufumania. Ukiuliza si nyumbani kwangu bwana, nani ataniuliza? Siku moja kuna bwana mmoja, haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua ikiachika sunna matatizo makubwa sana. Bwana mmoja aliingia nyumbani kwake kurupu kurupu tu ovyo ovyo. Anaambiwa, mbona unaingia ovyo ovyo? Ah, si kwangu bwana, mimi kwangu sina kawaida ya kupiga hodi. Nimpigie hodi nani? Basi siku moja anarudi kama kawaida yake, apigi hodi, kafungua mlango kwa jazba, kumbe kuna katoto chake kako nyuma ya mlango, akakapiga hapa chali. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndo akajua saa, kumbe nilitakiwa nipige hodi. Sunna ya Mtume na mwenendo wake na maelekezo yake yameachika, yameleta balaa. Sasa Anas anahusiwa, ukirudi nyumbani kwako bwana, toa salamu. Sio kwamba tu kwa sababu ni nyumbani kwangu wewe unaingia tu ovyo ovyo. Maanake kutoa salamu ugonge ubishe hodi, umeona bwana, karibu, assalamu alaikum, hivyo. Yani hata kama ukugonga, lakini ukisema assalamu alaikum mtu anajua katika mlango kuna mtu. Kwa hiyo kama kuna cha kutahadharisha pale, kumuondoa kama kuna mtoto kama hivyo. Usiwe tu unafanya kama vile unaenda kukumania. Mwenyezi Mungu atupe ufahamu katika hilo. Hizo ni baadhi tu ya nasaha za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Anas ibn Malik. Mwenyezi Mungu ajalie na sisi tuweze kuzishika. Asha Anas ibn Malik baada wafati Rasuli alayhi salatu wassalam naifan wa 80 aman. Aliishi Anas ibn Malik baada ya kufa Mtume zaidi ya miaka 80. Malaa khilalaha sudura ilman min ilmi rasuli al-a'zami, alivijaza Vifua katikati ya maisha yake alipokuwa akiishi, alivijaza vifua elimu kutokana na ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa maana alifanya kazi ya kusomesha yale aliyojifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa atraa fiha aluqula fiqhan min fiqhi an-nubuwa, na alimimina na kuzishibisha nyoyo, alizishibisha akili fiqhi kutokana na fiqhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa maana aliwafundisha watu elimu ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyokuja nayo. Nyoyo zilishiba za maswahaba hata tabiina. Wa ahya fiha alquluba bima bathahu baina as-sahabati wat-tabi'ina min hadiyi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alizihoisha nyoyo, alizihoisha nyoyo kwa kile ambacho alichokieneza kati ya masahaba na tabiina kutokana na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana aliwasomesha watu ilmu aliyoipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa bakhili, hakuwa mwenye kuficha jambo katika yale aliyojifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maswahaba wengi wamesoma kwake na tabiina, manake aliishi muda mrefu na tabiina wengi wamesoma kwake. Wama adhaahu fi nnasi min sharifi aqwali rasuli al-a'zami wa jalili af'alihi, na alihoisha nyoyo huyu Anas ibn Maliki za wengi kutokana na kile ambacho alichokitangaza kwa watu kutokana na tabia na kauli zilizokuwa njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa maneno yake ni mema, anayazungumza mazuri, anafanya matendo mazuri. Kwa hivyo aliwatangazia watu, hata wale wasiokuwa Waislamu walielewa ustaarabu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na wengi wamefuata Uislamu kwa sababu ya akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa mtu mwenye jazba, isipokuwa alikuwa anakerekwa na kuchukia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wewe ukileta upuuzi kwa ajili ya Allah anachukia, lakini sio mtu wa kuchukia tu kwa majungu majungu, hakuwa hivyo. Kwa hivyo kuna watu wengi waliufuata Uislamu kutokana na akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Anas namna alivyokuwa akiwalingania. Waqad ghada Anasun ala tuli hadha al-umri al-madidi marji'an lilmuslimin, na kwa hakika alikuwa ghada Anas, alikuwa Anas kutokana na haya maisha marefu au umri mrefu aliyokuwa nao huu, alikuwa ni marji'an lilmuslimin, ndio marejeo kwa Waislamu, yani yafsauna ilayhi kullama ashkala alaihim amru, walikuwa wanakimbilia kwake kila wakati ambapo tatizo limepatikana, maanake kuna mushkili labda katika jambo, wanakwenda kwa Anas, hebu Anas tupe fatwa katika hili, unasemaje? Kutokana na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayuawiluna alayhi kullama staghlaka ala afhamihim hukmu, na walikuwa wakipeleka vilio, maana wakimtegemea na kumkimbilia yeye kila wakati ambapo fahamu zao zimefungika juu ya hukumu fulani, kuna jambo linahitaji fatwa, hawaelewi, fahamu zao ndo zimekwamia hapo, lakini hawaelewi, wanakwenda kwa Anas, hebu tupe fatwa juu ya hili. Anas anawaeleza kwa mwongozo na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nikupe ni mfano katika baadhi ambayo watu walikuwa wakitatizika. Moja tu, Anas akawashangaa sana. Asema min dhalika, miongoni mwa hayo ambayo watu walikuwa wanakimbilia kwa Anas, anna ba'dha almumarina fi dini ja'alu yatakallamuna fi thubuti hawdhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-qiyamah. Hakika baadhi ya watu wenye kutia shaka katika dini, kuna watu wanakuwa na mashaka mashaka, hivi ilipo hili au alipo. Kuna watu wako namna hivyo hawaamini amini. Sasa hawa jamaa baadhi yao walipokuwa wakitia shaka kuhusiana na haudhi, birika la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu watakunywa katika haudhi la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaum al-qiyama, wakasema wakaenda kwa Anas, fasaaluhu fi dhalika faqal, wakamuuliza kuhusiana na hilo. Anas akawajibu hivi, ma kuntu adhunnu an aisha hatta ara amthalakum yatamarawna fil hawd, sikuwa na yakini kwamba ningeishi Mpaka nije kufikia hatua ya kuona watu mfano wenu nyinyi ambao wanakuwa na mashaka katika haudhi la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad taraktu ajaiza khalfi, hakika nimeacha vikongwe wadala nyuma yangu huko. Ma tusalli wahidatun minhunna illa sa'alatillah an yusqiyaha min haudhi nabii, haswali mmoja wao katika hivyo vibibi vilivyonitangulia huko nyuma, vingine vimeshapoteza uhai wao, haswali mmoja wao miongoni mwao isipokuwa baada ya kumaliza kuswali anamwomba Mwenyezi Mungu amnyweshe katika hodhi la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mna mashaka gani? Ajabu! Kwa hivyo wakashiba kutokana na fatwa ya Anas ibn Malik. Hata mimi na wewe kama una mashaka juu ya hodhi la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ondoa shaka hiyo. Hicho kinywaji katika birika la Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipo, na mwenye kunywa lam tadhma'u ba'dahu abada, hatakuwa na kiu. Allahumma ja'alna mimman yasqiyana min hawdhi nabii sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, Anas ibn Malik habari zake ni ndefu, na kama ninavyosemaga kila siku, kwa wakati huu hatuwezi kumweleza Anas tukammaliza. Tumwache kiporo, tutammaliza wiki ijayo idha hayana Allahu tabaraka wa taala. Kwa haya machache tuyaingize katika utekelezaji, tuyafahamu vizuri, tuingize katika utekelezaji, na sisi tujipambe na akhlaqi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam kama wazazi, lakini pia watoto wajipambe na tabia pia za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wawe wasikivu kama Anas. Ayuha alikhwa, aqulu ma tasma'un, tawajjahu ila Allahi biqulubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafara. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim min yawmina hadha ila yawm al-mahshar wa ba'd. فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله ربكم واتباع سنة نبيكم، واعلموا أن تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم، وأن معصية الله توجب العذاب الأليم. اللهم إنا نعوذ بك من عذابك الأليم. قال الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة الأربعة الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى، وعن باقي صحابة رسول الله أجمعين والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينكم بالخيرات.